Zake huwa anatumia njia ingine. Na huwa anawaambia si kwa chakula, si kwa nguo, si kwa viatu, si kwa nywele, si kwa makucha. Baba, ninakushukuru kwa wakati huu. Baba, angalia kwa uwezo ulionipa na mamlaka ulionipa. Baba, maji haya naigeuza kuwa damu ya Yesu mpaka msalabani. Nguvu zako na uwezo na mamlaka na moto ukashuke katika hii damu ya Yesu. Mahali popote Baba ninapoenda kuanoint, Baba, mahali popote inaenda kutumika, Baba, kila maroho ya uchawi ikayeyuka na kuchomeka ikalipuke katika jina la Yesu. Kila maroho ya uchawi ikapigwe na radi ya Mungu, ikakamate maroho ya wachawi, damu ya Yesu ikakamate Baba katika roho ya mauti kuanzia leo, kwa maana wewe ni Mungu. Asante Yehova kwa maana unastahili. Napoenda Baba kuanointi Baba damu ya Yesu katika hizi mavazi, wacha uchawi wao ukawarudie wenyewe, ikawapike wenyewe katika jina la Yesu. Asante Yehova kwa maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Inua mikono juu. Na hata kuisifanyia matambiko na kunena maneno mabaya kinyume na mama huyu, ili wakasema kwamba wamemkamata kupitia kwa nguo. Mama huyu Evelyn amepitia changamoto ya majaribu. Kuanzia leo Baba, nguo hizi Baba, nimeshika damu ya Yesu, nimeshika moto wako ambaye naenda kumwagilia hizi nguo. Ninapoachilia Baba, ninapomwagilia hii damu ya Yesu katika hizi nguo, maneno walionena juu ya hizi nguo kinyume na maisha ya Evelyn, Baba, matambiko waliyofanya kinyume na kupitia kwa hizi nguo kinyume na maisha ya Evelyn, Baba, kuanzia leo kama ni uchawi Baba, wachawi wenyewe waanze kufa na uchawi wao, waanze kufa na uchawi wao. Inua mikono juu, waanze kufa na uchawi wao, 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 waanze kufa na uchawi wao,